Azimio la Bunge kuhusu adhabu kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kwa kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge kwa kuwasilisha ushahidi kwa Spika na vyombo vya habari kabla Bunge haujaufanyia kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge letu linaongozwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo tulizitunga sisi wenyewe kwa ajili ya kutuongoza katika kutekeleza shughuli za Bunge, na kwa kuwa sheria na kanuni hizo zimewekwa masharti kuhusu utaratibu wa kufuatwa katika kushughulikia masuala ya kibunge, na kwamba wabunge wanapaswa kuheshimu na kutii mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge, na kwa kuwa tarehe 4 Juni 2024 Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge alimtuhumu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge kwa kusema uongo na amelipotosha Bunge kuhusu suala la upungufu wa sukari gap sugar na uagizaji wa sukari hiyo kutoka nje ya nchi. Hivyo Mheshimiwa Spika alimweleza Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kuwasilisha ushahidi ili kuthibitisha tuhuma dhidi ya Waziri wa Kilimo kwamba amesema uongo na amelipotosha Bunge ifikapo tarehe 14 Juni 2024. Kwa kuwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge aliwasilisha ushahidi huo bungeni tarehe 14 Juni 2024 na kisha kuitisha mkutano wa waandishi wa habari na kufafanua ushahidi aliowasilisha bungeni kabla ya spika na bunge halijaufanyia kazi. Na kwa kuwa tarehe 18 Juni 2024 kwa mamlaka ulionayo chini ya kifungu cha 84 kifungu kidogo cha pili na cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na B, A na B na ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 uliagiza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kushughulikia suala la vitendo vya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kutoa ushahidi aliyowasilisha kwako siku ya tarehe 14 Juni 2024, na kwa kuwa kamati ilichunguza na kumtia hatiani kwa kukiuka masharti ya kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 20 sura 296 na pamoja na kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023 kwa kuwasilisha katika vyombo vya habari nyaraka alizoziwasilisha kwa Spika, kitendo ambacho ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa Bunge na Spika, kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa shughuli za Bunge na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Na kwa kuwa vitendo vya kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge vinaathiri na kuvunja heshima ya Bunge mbele ya umma na Watanzania, jambo ambalo ni kinyume na kanuni na sheria za Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Joelson Mpina apewe adhabu kwa mujibu wa kifungu cha 84 kifungu kidogo cha 3A ya kanuni ya kudumu ya Bunge za Bunge toleo la Februari 2023 ya kumtaka Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kutohudhuria vikao vya Bunge 10 mfululizo kuanzia leo tarehe 24 Juni 2024. Na kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba linakubaliana kupitisha mapendekezo ya adhabu kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kama ilivyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge.